Mambo vipi, mambo ni aje? Mimi naitwa KP Kapaya aka The Max Boy Chata, siku hizi wanaita The Drama Boy. Leo tupo na mdada hapa ambaye ana tatizo kidogo la kushangaza ambalo mimi na wewe tukienda kumsikia au tukiliona hapa kidogo tutapata mushkil, wenyewe wanakuambia Waarabu mushkil, kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Kapaya, ni Planta Media. Hakikisha kabisa utoki bila kusubscribe hapo chini, kulike na comment ili tuwe mtu wa kwanza kupata kila habari na matukio yote ambayo yanapatikana kipande cha 255. Nazungumzia kodi ya Kitanzania. Mambo vipi da?
Salama.
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Nani?
Fatuma,
Fatuma. Fatuma ni mkazi wa wapi?
mkazi wa hapa hapa Kipati.
Kipati. Tangia ufike hapa Kipati una muda gani?
Na kama wiki tu.
Pole sana bwana.
Asante.
Fatuma, hili tatizo limeanza lini?
Leo ni siku ya tatu.
Siku ya tatu. Na ipo hivi hivi yani.
Maana nashindwa hata kuelewa kwa nini imetokea hivi. Nawaza maana wiki iliyopita nilikuwa nimepanga kule juu, kwa sasa huku nimehamia tu. Kuna dada alikuwa ananifuatilia anasema anatembea na mume wake. Kwa hiyo sasa sielewi ndio yeye amenifanyia hivi au la, lakini nakumbuka neno lake la mwisho alisema nitaona.
Na ndio ipo hivi hivi yani, hailali au ifanyeje?
Ndio iko hivi hivi tu. Yaani nikitaka hata kunyanyuka siwezi mpaka niite mtu aninyanyue. Kwa hiyo yani nashindwa hata kuelewa.
Pole sana.
Asante.
Nimeambiwa kwamba Fatuma bwana anapenda sana kutembea na ume za watu. Kuna ukweli kweli?
Kweli inabidi nisifiche, ni kweli natembea na waume za watu.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Na unahisi kabisa huyu ni mwanamke ambaye mara mwisho alikufumania?
Amenifumania sio mara moja wala mara nini, ila ndo kama hivyo aliniambia tu, na mimi kwa kuwa mume wake ananihudumia sikutaka kuachana naye. Sasa ndo siwezi nikamwacha kwa sababu maneno yake tu, sikuamini kama angeweza kunifanyia kitendo kama hichi.
Kwa hiyo licha ya matatizo mume wake hauwezi kumwacha.
Hapana, mimi naomba tu angenisaidia na akanitolea hili jambo, mimi namwacha mume wake.
Kwa akikutolea hapa unamwacha kabisa. Unatuahidi. Kipi kinapelekea wewe kutembea na mume wa mtu?
Mume wa mtu, yani nikitembea nao kwa kweli wanajali sana, na ndio maana mimi sijataka wavulana wadogo wadogo ambao ni rika kama mimi, kwa sababu wenyewe wanakuwa na mambo mengi, lakini mume wa mtu kidogo anakusaidia shida zako ndogo ndogo hizi.
Kwa mume wa mtu ndo anajali zaidi, tofauti na kijana rika yako. Tangia uanze kutembea na waume za watu, ushawahi kukutana na tatizo kubwa zaidi ya hili?
Hapana, hili ndo la kwanza.
Una mpenzi?
Mimi wapenzi wangu ni waume za watu tu, sina mwingine.
Yaani waume za watu ndo wapenzi wako? Na kwa nini inakuwa hivyo Fatuma?
Kama nilivyokuambia mwanzo, yani wanahudumia vizuri na ndio maana nimekuwa nao.
Wewe hutaki kabisa mpenzi. Pole sana lakini.
Asante.
Ushawahi labda kumtafuta katika hizi siku tatu huyo mume ambaye umetembea naye ukamweleza tatizo lako?
Kwenye simu hapatikani na sijajua ameenda wapi, maana tangu tulivyofumaniwa na mkewe aliondoka. Ndio mkewe akaniambia nitaona, nimekaa tu baada ya muda kidogo naona tatizo hili limetokea. Kila nikimpigia simu haipatikani, sasa sijajua yuko wapi.
Ila huyo mke wake
Mke wake yupo, mke wake yupo.
na umeongea naye?
Hapana, sijapata muda wa kuongea naye.
Hujapata muda kabisa. Watu wako wa karibu labda umewaelezea ili tatizo ambalo limekupata, wamekushauri nini?
Kiukweli naona mpaka hata na aibu kumwambia mtu. Yaani jinsi unavyoniona hapa leo ndo nimetoka nje. Nilikuwa siwezi kabisa hata kutoka nje.
Na ndio ipo hivi hivi, yani inacheza hivi. Pole sana.
Asante.
Labda tunaweza mimi na wewe tukatoka tukaenda kwa huyo mdada labda tukaongea naye.
Hapana, maana siwezi hata kusimama. Hapa ni nje nakalishwa tu.
Ni kutolewa mpaka nitakapoomba tena msaada wa kurudishwa ndani. Kwa hiyo siwezi hata kusimama. Nabebwa tu.
Na yani unaweza kunielezea labda ilianza polepole au ulijikuta tu ipo hivyo?
Haya, nilikuja kwa kasi ya ajabu. Maana nishangaa tu kitu kinaibuka, nikashindwa kuelewa ni nini, napiga kelele, naomba msaada, watu kuja. Baadhi ya watu ndo wakawa wameniona, wakawa wanashangaa wananikimbia. Kwa hiyo nashindwa kuelewa litaisha lini, ila nilikuwa namuomba tu anisaidie kunitolea hili tatizo.
Yeah. Sasa Fatuma, mimi nataka kujua kwa nini wewe una mpenzi, yani unapenda kutembea na waume za watu ukiachana na kwamba wanajali, kwa nini usitafute labda mpenzi wako ukaolewa naye labda hivi?
Kwa hiyo mi sio kweli, maana
Kuolewa sio kweli?
sio kweli, maana kuna kipindi nilikuwaga na mpenzi alikuwa ananisumbua sana. Kwa hiyo nikaamua labda kubadilisha design ya maisha ya mpenzi, lakini sasa ndo naona imeniletea shida.
Kwa hiyo mpenzi labda alikufanyia kitu gani kikubwa Fatuma mpaka leo utamani kabisa kuwa na mpenzi?
Ni jambo la kusikitisha, kwa hiyo sipendi sana kuliongelea.
Pole sana.
Asante.
Labda ushajaribu kwenda hospitali?
Hapana, ila kuna jirani yangu mmoja tu alijaribu kumleta nesi hapa kuangalia, akasema hili tatizo sio la hospitalini.
Sio kabisa.
Inabidi kwenda kwa mganga, na kuna dada mmoja alisaidia kwenda kwa mganga, lakini akasema kwamba mpaka nimpate mtu alioniwekea.
Mpaka umpate mtu aliyokuwekea ndo.
Mpaka alizie mwenyewe.
Ila hili likitoka tutembei tena na ume za watu
Na naahidi kabisa sitorudia.
kabisa. Pole sana.
Asante.
Kwa watu ambao mnatazama design fulani kama mnaona hapo kameramani atakuwa ana zoom kidogo mnaangalia, ndo uhalisia upo hivyo kwamba muda wote yeye anavyokuambia kitu kinakuwa kimesimama, yani kitu kinakuwa onea wenyewe wanakuambia. Ni tatizo kubwa kiukweli, na tatizo ambalo likimkumba binadamu yoyote itakuwa ni tatizo la ajabu. Da. Unajua unaweza ukafikiria mpaka ukaona kabisa bwana kama dunia kaibeba mgongoni, matatizo ambayo anayo sasa hivi. Pole sana Fatuma.
Asante.
Ila sasa tusitembee na ume za watu Fatuma.
Sawa, naahidi sitotembea nao tena. Kwa hiyo yani kama ukibahatika kuonana na huyu dada, maana hakai mbali, naomba umwambie aje anisaidie. Sitorudia tena. Kama hivi yani inanihangaisha sana. Sipati usingizi, sikai kwa amani, ni siku tatu tu, lakini ni tendo ambayo inanifanya nijutie kabisa.
Bwana, mme wa mtu sumu wenyewe wanakuambia. Na sumu wenyewe ndio hii hapa ninavyoiona hii. Ukiambiwa mme wa mtu sumu bwana, tu tunaelewa. Fatuma, wewe una ushauri gani kwa watu design yako wewe ambao wanatembea na waume za watu?
Kiukweli nawashauri waachane nao kwa sababu yani matatizo makubwa mimi nimefanyiwa hili, inaweza ikawa kwangu kubwa, lakini kuna wengine anaweza kafanyiwa kubwa zaidi ya hili.
Sasa mimi nakuahidi kitu kimoja kwamba nitaenda kupiga story na huyu ambaye wewe unamuhisi kwamba kalifanya ile tukio. Nitajua, tutakuja naye pia hapa aongee na wewe, mkae sehemu moja muongee, mjue mnalitatua vipi ile tatizo, maana tatizo lishakuwa kubwa. Na hujanisimulia labda mara ya mwisho bwana, mimi nimesikia kwamba umefumaniwa, ilikuwaje kuwaje?
Kiukweli huyu dada sio mara moja wala mara mbili kuniambia.